Thinking and some of them are speaking the truth. Wengine wanasema ukweli, wanasema ni kwamba kama serikali imefail, then we should not be told anything, any lies anymore. Wacha tufanye vile ambavyo sisi tunaonelea ni ukweli. Watu kuandamana si kukosea heshima serikali, watu kupigia rais makelele sio kumkosea heshima. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anafaa kujiuliza maswali. You are not at the top of this government and you are not speaking on the issues touching the wananchi. You are not speaking on the issue, you are not addressing them. Kwa sababu unafaa kukua wewe ndio wa kwanza. Ukitokea issue na shida ambayo inaguza mwananchi wa kawaida, liongelewe hilo jambo, lisuluhishwe before lilete shida kubwa zaidi Kenya hii. Ndio maana unaona wa vijana wanakupigia duru, vijana wanasimama kwa mkutano, hawajali, they don't care, they are tired, people are tired. Eh? Hao vijana badala ya mkae chini muulizane, hawa vijana tutafanya namna gani? Hao vijana wako na issues na serikali, they got issues, why don't you address them collectively? Usiuite vijana, ita viongozi wao waambie, eh? We have this challenge, eh? Where is the problem? Where do we act as a government? But ile kitu imekuwa hapa ni kutishana tu. Ile kitu imefika hapa saa hii, vijana wanakupigia nduru, badala hata uwaongeleshe polepole, umeanza kuwatisha immediate. You take your microphone, unatisha vijana, unatisha kina nani? Hawa ni watu ndio the majority, so you're going to face them whether you avoid it, you're going to face them. Maana hawa vijana tunawaambia saa hii na kampeni ni wachukue ID, waende wachukue IDs, wafaa wajihakikishe tuko nazo, wajipange. 2027 utakuja kuambia namna gani? Si ukae rada na wao ujue hawa ndio wale ambao walikupigia kura, wale ambao walipanga laini asubuhi mapema wakupigia kura, alafu unakuja sasa, badala uongee na wao, badala ufanye kazi na wao, wewe umewatenga wale watu mnapea kazi, watu ambao ni mabillionaires people, watu wengine wako kwa kazi, unamtoa kwa kazi unamuingiza kwa kazi nyingine, badala hata ushughulikie vijana ambao hawana kazi, vijana ambao wametoka shule, wamesoma, hawana kazi, wako na time ya kukaa idle. Ha? Hawa ndio wanatengeneza memes huku, hawa ndio wanadili na serikali, hawa ndio wanakutengenezea mpaka wanakuweka mpaka kwa masanduku, kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Hawa vijana wametulia tu, wako tu, eh? Na wakiongea kidogo umeshika, unataka kwenda kuwaua, ukiabduct, ukienda kutupa huku Kware. Sasa ni mnafanya kazi gani? Is that how you pay people who voted for you? Hivyo ndo mnalipa vile ambavyo tulifanya kazi nzuri. Sisi ambao tulienda tukapiga kura hata hatukulala because we woke up very early and we decided we are going to vote for this government. Eh? So that because we had a very big hope with the government and the leadership. Eh? Na sasa ile kitu tunaona saa hii ni kama you are acting like we never did anything, like you're not grateful for everything that we did. Yaani vile tuliamuka tukaenda kupiga kura kwa roho, kwa upendo, alafu sasa nyinyi mnafaa kutufanyia ile kitu na zile promises mingi ambazo mlituahidi, hakuna kitu ambayo mume promise mumetimiza, hakuna. So you are telling us that? What is there? Instead of working for the people, I was touching on the issues that will affect Kenyans even more. Hmm? Unafanya shughuli ambazo zina affect even Kenyans. Mnaguza kila kitu, mumeguza everything. Look at how nyinyi ndio mliguza maGen Z. Watoto ambao wako na shida na nyinyi, wakati mliingilia mambo yao wakaanza kulipuka. Eh? Umeguza maGen Z, nyinyi hao hao, nyinyi hao hao, wale watu waliowapigia kura mlima, block mzima, mumeguza mlima. Nyinyi hao hao, mumeguza wafanyikazi na mishahara yao, mnakata pesa yao na mjengei, mnajenga manyumba na hizo manyumba hakuna mtu anaingia. Nyinyi hao hao, Mumeguza wakina mama, mumeguza Linda Mama, wamama hawajifungui tena, eh? Walitengenezewa njia mzuri ya kujifungua, nyinyi mumeguza hiyo wamama. Nyinyi hao hao, eh? Mumeguza watu wa kanisa, watu ambao waliomba na nyinyi wakawaombea kiti hii, mumeguza watu wa kanisa. Sijui mnapotelea pande gani. Nyinyi hao hao, eh? Umeguza hawa vijana wanasoma, Mumeguza pesa yao ya health. Nyinyi hao hao mumeguza mambo ya capitation ya shule. Eh? Nyinyi hao hao mumeguza chakula ya wanajeshi. Mnataka tuwaambie namna gani? Hakuna mtu amebaki mjinga Kenya hii ati mtaamuka tu siku moja mfikirie ati you can control everything. No. Let us be truthful. Let us speak the reality, because that is what is happening right now. Currently we know watu wako na machungu na serikali ya Kenya, na hiyo ni ukweli tu, kitu inaonekana tu waziwazi, kitu ambayo huwezi elezea zaidi. Because now tell me, like you have messed up the whole thing, the everything. You have messed up with everything. Eh? Unashika watu ukiuanga, mnashika watu mkipelekanga kwa sababu wanaongea. Now, if come 2027, you expect the same people to agree with you that you want another term. Maybe you recruit some people from outside, because that is what happened. Unapea watu vitambulisho wametoka Somalia, wengine wametoka huko Ethiopia, wengine wametoka Burundi na Rwanda. Hao ndio wanachukua vitambulisho, hao ndio watakupigia kura. Let us see, because more than 50 Kenyans, millions of Kenyans are waiting to see. Because I promise you, mimi sina ubaya, lakini nasema hivi, kulingana na situation vile iko right now in Kenya, I know it will be very hard for you. Eh? Very hard for this government, eh, to go back to the office, because I see the voters. Everyone is complaining. Everyone is saying negative concerning the government of Kenya. And I know hata saa hii Mungu akitujalia tufike 2027 tutafanya ile kitu tutafanya. Maana Mungu ametupea neema, ametupea na hekima, tutafanya ile tutafanya. Because I know even today what you've been doing going around, saa hii ni siasa inaendelea, hakuna kitu kingine. Kile kitu mnafanya saa hii hata imerudi mpaka parliament, because you thought you are the majority. Now even the coalitions zimejiondoa, umebaki the minority. Me, I want to tell Azimio, because I know what happened in the parliament. Hii ni kama U-turn imepiga sasa. Mi naomba tu hata kama hakuna kitu kubwa, tafadhali hii mwaka ikiisha, watu ya Azimio musimame na Kenya hii ya ukweli kabisa, simameni vizuri na at least mfanye kitu inaonekana hii mwaka, because naona nyinyi ndio mko na kiti ya finance, nyinyi saa hii ndio majority. Majority, that means you become responsible of moving motions in the government, in the parliament. You can be able to address issues concerning the nation, and you move forward to pass the bills concerning our republic. Then do something tangible. Do something. I don't want to say you go and impeach the president, but if you are capable of doing it, then continue, because tumechoka kabisa, tumechoka. If you can be able to remove whatever is disturbing the people of the Republic of Kenya, then continue. Sisi tumewapea ruhusa. Continue with everything. Hey, hawa hatapata ile kiti. Sisi tunajua tuko na kazi ya kufanyiwa hapa. Wale viongozi tuko nao wametufail terribly. And even if the opposition will wake up today and decide to act accordingly, because they have the majority now, they can do whatever they want. They can listen to the ground and do and act accordingly. Because if you come to and ask us, hii serikali inatutawala leo haingekuwa. Tungeambiwa tuchaguane leo, hatuwezi kubali jinga kama hiyo. So mi naomba, na ninaomba tu kwa upendo, kwa sababu najua tunapenda Kenya yetu. Hatuwezi taka kuharibu Kenya hii kwa maneno, hatuwezi taka kuharibu Kenya hii tufike mahali vijana wetu wanauawa. Mi nataka kuambia vijana, si lazima tupigie rais kelele. We can act and ensure that we go and have the votes. Tuchukue kura mapema iwezekanavyo, tujipange kirasmi, maana come 2027 there is something we can do. We are the one responsible for removing this kind of a regime. And I want to tell you, It is very easy. We are the majority. Let us take the votes. Let's have them. Let's continue praying that 2027 kama Azimio hatakuwa amefanya ile kitu, sisi na sisi tufanye yetu. Kwa majina ni Francis, mkaaji wa Nakuru. Kuna maneno imetokea hapa Nakuru ya mtoto ambaye alipotea kule katika hifadhi ya maiti hapa Nakuru mochari, na hilo jambo halijatufurahisha kama wakaaji wa Nakuru, kwa sababu acha tuseme tu kweli, maana ni kama kuna vitu ambavyo tumekuwa tukitrustia serikali yetu ya Kenya, na especially kwa public facilities ambapo unakuta sisi wenyewe tunaona ni mahali pazuri ambapo unaweza enda uwekeze mwili wako ama uende pale kwenye hospitali upate matibabu, lakini unakuta the government itself, those people who are trusted by the people or by the public, kuna behavior ambazo zinaonekana ni kana kwamba watu wanaenda wana trust, wanapoteza imani na hii serikali, wanapoteza imani na vitu mpaka za serikali. Maana hatuwezi kuwa na hospitali ambayo inaheshimika, hospitali kubwa Rift Valley mzima, alafu kunatokea visa ambavyo havieleweki, visa ambavyo vinachukiza zaidi wananchi. Maanake tukisema ya kwamba ati mtoto alipotea kwa hospitali, alipotea kwa morgue ambayo ni public facility, then that means even us Kenyans, we are now losing our trust on the government, on the government facilities. Yeah? Na hiyo itatuharibia, itaharibia serikali ambapo zile facilities ambazo zinasaidia serikali kuokota ushuru hapa nchini Kenya. Unakuta ambapo ati facility kama PGH mtoto amepelekwa vizuri morgue, alafu by the time mtu anakuja kumchukua, wamepanga mazishi siku ya kuja kumchukua, ati hakuna mtoto anapatikana. These things happening today in Kenya, and I want to address this issue because tumeona mambo ambayo inafanyika. There are a lot of failures in government, and you can see at the same same morgues watu wanaabductiwa wanaenda kupatikana huko. I don't know what is happening. I don't know tumefika mahali kama hapo namna gani in this particular regime, because mtoto anakosekana kwa morgue. Wazazi wanajua ukweli, walipeleka mtoto wao pale, mtoto wao alichukuliwa akaingizwa kwa hiyo morgue, alafu anapotea. Anaweza potea namna gani? There are a lot of failures that are needed to be addressed. And I want to say this because this is very clear. Because this is something that is happening in our country today. Yeah? Kuna visa vingine hatukujawahi zisikia, tunashangaa what is happening. Mtu anaweza potea aje? Eh? Mtu anaweza potea huku nje, lakini mtu apotee kwa morgue namna gani? Watuelezee. And the DCI should probe this matter correctively. Watuambie what is happening there, because right now kama hakuna mtu amechukuliwa hatua, then that means there is a lot of failures, because this collaboration happening today that some people have been abducted and they are found in government morgues, wanaenda wanapatikana huko, wamewekwa huko. Ni kama kuna njama zinapangwa hapa nchini Kenya ambazo hazieleweki. Ni kama watu wamekuwa careless na ni watu ambao wamekuwa trusted na public kuenda kufanya kazi pale, alafu wanakuwa watu ambao they are very careless with what they are doing. They are not doing their work collectively kulingana na vile ambavyo wamepewa masharti. Mtu unakuta kama unafanya kazi kwa serikali, ni kama unafanyia serikali, ni kama unafanya kazi na kama hakuna supervision, ni kama hakuna mtu anaweza kukusimamia, ni kama hakuna mtu anaweza uliza maswali, because today ile tabia inaonekana ni kama kwamba watu ambao tumepea kazi, hakuna mtu unaweza uliza swali, hauwezi enda pale ukuwe na uhuru ya kujiulizia ni nini inaendelea, because now that's the truth. Mtu amepotea kwa hospitali, amepotea kwa morgue, nani anafaa kuulizwa maswali? People who work there, they should be responsible enough, and those who ambao wanasimamia hizo facilities, let them know that we Kenyans ambayo Tunafanya juhudi juu chini kulipa ushuru ndio tuweze kukuwa na usimamizi mzuri kwa public facilities na public amenities ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya. Ukuwe na msimamo mzuri, wajue ya kwamba sisi ndio tunashughulika, sisi ndio tunawalipa mishahara. Si ati mtu anaenda pale anafanya shughuli zake na hakuna mtu atamuuliza maswali. If there's some people that need to be responsible, wale wanasimamia hospitali pale, yule mtu anasimamia hospitali ya PGH, kitu ya kwanza anafaa kukuwa ametoa statement atuambie ni nini inaendelea, kwa sababu we don't know what is happening. The DCI, kukuwe na msimamo mzuri wa kuhakikisha uchunguzi umefanyika. Maanake kusipofanyika vitu kama hizo, utakuta watu watapa hata wale wanaabductiwa wanapelekwa kwa hizo mochari, eh? Utakuta kwamba hawa watu hakuna mtu anaweza uliza swali what happened, nani alimleta pale. Ukuwe na msimamo mzuri, DCI, do your work, umfanye kazi yenu vile ambavyo inafaa, usikuwe na mapendeleo. Juzi tuliona hapa mtu ameabductiwa, na kwa sababu ameabductiwa na polisi, hakuna mtu anaweza enda pale asimame na kukuwe na msimamo huu, hawa walifanya hivi, wakuwe responsible. Kuna wanaachiliwa tu kwa sababu hakuna mtu anafaa kuuliza maswali. Wewe ukiuliza maswali wewe ni mubaya, na wale ambao wanafaa kufanya kazi hiyo hawaifanyi vile ambavyo inafaa, eh? Unakuta kuna so much gap. Mtu kupotea kwa mikono ya serikali, hiyo pia ni hatia, ijulikane namna hiyo. Hakuna vile ambavyo unaweza tuambia ati kuna mtoto alipotea ambaye alikuwa ni amelazwa kwa morgue ya serikali, alafu kumenyamazwa, watu wanyamaze tu namna hiyo, watulie. Hatuwezi tulia namna hiyo. Kenya haiwezi endeshwa namna hiyo, hakuwezi kaa namna hiyo. In fact, yeah, ni lazima watuambie what happened. Huyo mtoto alipelekwa pande gani? Kwa sababu huyu mtoto alikuwa amegojewa, wazazi wake wamejipanga, watu wote wamejipanga, familia wanaenda mazishi. And then you tell me, then we wake up that morning, we go to collect the body, and the body is nowhere to be found in a government facility today. What is happening? Yeah? Don't we have people who can be responsible enough to know that we have people to serve today in our country? Yeah? Kwa nini watu wanafanya kazi na madharau? Watu wanafanya kazi bila kujali, bila kufikiria vile ambavyo wananchi wanaumia huku nje. Watu wanateseka, wako na depression, wako na mambo zinawasumbua, kazi hakuna, hakuna pesa, alafu mnafanya vituko every day. Every day when you go to watch the news, there are different stories. Kila siku lazima kutokee mambo ambayo haifai. So I want to address this matter collective. Is either wale ambao wanasimamia hiyo morgue wakamatwe, watuambie ni nini inaendeleaga kwa mochari, kwa sababu hawezi kusema siku moja tu mtoto amepotea, ameenda wapi? We have never had such a case. If there's nothing to be done, then people will start mistrusting our government facilities. Utakuta tunapoteza, eh? Sisi ndio tunapoteza kwa sababu facility kama hiyo ndio inapea county government, eh? Inawapea county government, wana collect taxes pale, alafu unakuta sasa hiyo haifanyi kazi, watu wataanza kupotea huko, watu wataanza kukimbia na huku private morgues mbio mbio, kwa sababu wamekosa kutrust zile zetu za serikali. Serikali ya Kenya inafaa kuhakikisha ya kwamba kuna mikakati mizuri ya watu ambao wanafanya kazi, si mtu anafanya kazi kiholela tu bila kujali, eh? Lazima kukuwe na mpangilio mzuri, mpangilio ambao unafaa. County government of Nakuru, should act as fast as possible kuhakikisha ya kwamba ile facility, this is a level 6 hospital in Kenya, na hii itachukuliwa tu kimzaha mzaha, ati kukuaga tu na vituko kila siku. Lazima kukuwe na usimamizi mzuri ambao unaweza fanya wananchi wa Kenya waweze kutrust government facilities, na watu wanaenda pale wanapata matibabu bila wasiwasi wowote, wanapata kupata services bila wasiwasi wowote. What is happening? Where is the governor? He's not speaking about the issue. Huh? Wapi minister wa health? Hakuna mtu anashughulikia hiyo issue. The issue is still pending. Eh? Watu hawajapata mwili yao. Kwani mwili ilipotea tu ikaenda wapi? Ama walikula? Si watu waambie tu, where did they take the body of that baby?
Mary Chelagat, huyu mtoto alifaa kuzikwa kitambo, lakini mpaka saa hii hakuna kitu inaendelea. I want to say this because I know the government facilities today na wale wanafanya kazi today, usimamizi katika mashirika ya kiserikali kumekuwa na changamoto zaidi, kumekuwa na shida nyingi, and we want somebody who will going to make sure that government services are being prioritized, are being supervised well, without fear, without any intimidation. Kila mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali afanye kazi yake kulingana na vile ambavyo amepewa. Kenya, we need somebody who will ensure that the government services are being provided to every Kenyan, bila kujali ametoka wapi, bila kujali yeye ni wa kabila gani, bila kujali huyo mtu either ni maskini ama ni tajiri. Kila mtu ahudumiwe kulingana na vile ambavyo inafaa. Si ati kukuwe na shida kwa sababu kuna mashirika ambayo unakuta, kwa sababu kama pale PGH ukienda pale unakuta laini ni mrefu, watu wamezembea kazini, unakuta hakuna services zinapeanwa pale, watu wamekaa tu, mtu anakuta mtu hashughulikiwi. That is a problem within our government facilities, within our public amenities happening today. Na kwa sababu hii hawa wakubwa wametulia tu, wamenyamaza. I want to promise them, because right now we want to see where we are going to take our country, because mahali imefika, it's like now kila mtu anafanya kwa sababu yeye kwa sababu anajua hakuna mahali atapelekwa, kwa sababu yeye anajuana na wakubwa serikalini. Ama wewe ni governor na unajua hakuna kitu utafanyiwa, hakuna mtu atauliza maswali saa hii. We are going to make sure that when it comes to 2027, ya kwamba tuta make sure hii nchi yetu kuna mtu anaweza simama aulize maswali na ahudumie wananchi kulingana na vile inafaa, si watu kufanya vituko everywhere. Hakuna mtu ati anafaa kuulizwa maswali. You see them bado wanafanya kazi pale mochari, bado hospitali inaendelea, ambayo ilileta shida juzi, hiyo ya huyo mtoto alipotea, bado haijaguzwa, haijashughulikiwa. Eh? Na bado mnafikiria ati sisi bado tukae tunyamaze tuseme it's okay. Eh? It's okay not to be okay. And we are still in this government. We are still having people who are elected and people who are serving as public servants. Na tunyamaze tu tuseme ni sawa. That will not going to happen because we Kenyans tumekaa mahali, tumefika mahali tumechoka, and we cannot continue like that. We cannot continue with government that is failing Kenyans. Terribly delivering services have become a great challenge and a problem in our country. And we cannot continue like that. Ni wajue vile watafanya. Otherwise, this connection that happens that even the DCI cannot work. Kwa sababu hawezi enda pale kuchukulia mtu hatua kwa sababu yeye yako kwa serikali. Anajua hiyo kesi italalia mpaka wenye wako kwa wakubwa ambao wako kwenye serikali. Eh? Because CS wa health not speaking, not saying anything. You know? Now polisi mumelala tu. Eh? I want to connect it because something happened. Brian got abducted by KWS na akapotea na akiendanga hivyo. Kesi imepelekwa mahakamani ati hakuna ushahidi ya kutosha ya kuonyesha mahali hiyo kijana ako, akuonyesha ni nani wako na yeye. Kwani wenye walimchukua na wakampeleka mpaka kwa polisi na akakataliwa polisi kwa sababu alikuwa amepigwa vibaya. Si watuambie kwenye walienda wakamtupa, labda kwa sababu alipigwa vibaya, labda alikata roho ama alikufa, and they are not telling us, and I will tell them because people are still angry and people are still following on these matters. Yeah? Jana kulikuwa na watu kwa DCI wameandamana, wameenda kuambia DCI lazima mfanye kazi yenu, lazima mfuate ile kitu inafaa kufuatwa, lazima muhakikishe huyu mtoto mumefanya uchunguzi ya kutosha, si kwa sababu ati kwa sababu ni mmoja yenu alifanya hii kitu, ni mmoja yenu ambaye ako kwenye kikosi alifanya hii kitu. Sasa mnyamaze, mkae tu, eh? Si mfuatilie kila kitu, mpango mzima ifanywe, ionekane huyu kijana alimalizia wapi. Maana yake kwa sababu alishikwa, kuna watu ambao they are responsible for that. Eh? DCI is failing us.
DCI is failing us, and that because they are receiving orders from above, then that is why our main problem is. Because we cannot say we have a country where something happens and the people who are supposed to speak and to act according to the law, they are not doing anything. They are just silent. Ati sasa ikipelekwa mahakamani kwa sababu ni kesi ya polisi, hakuna mahali itaenda. Because plus the DCI, plus the prosecution, and the judges, they know. Yeah? Badala wapea mtoto haki, wanaachilia tu. That is why today you see Kenyans are tired. Kenyans are really tired. And they are still